Wizara ya Afya ya Gaza imesema mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye maeneo mbalimbali ya ukanda huo yameua kwa uchache wa Palestina 40 na kujeruhi wengine 224 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Taarifa ya wizara hiyo ya afya ya Gaza imesema pia vikosi vya Israel vililenga kituo cha usambazaji maji katika mji wa Gaza na kuwaua watu wanne wa familia ya Al-Gaz akiwemo mtoto. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Wafa huko Gaza, wanajeshi wa Israeli wamefanya uvamizi katika mji wa Silwad uliopo mashariki mwa Ramallah na kusababisha madhara makubwa. Kusini mwa ukingo wa magharibi katika kijiji cha Kalkas jirani na Hebron, wanajeshi wa Israeli pia waliwakamata watu wawili kufuatia shambulio la risasi katika kituo cha ukaguzi kilicho jirani. Uvamizi mwingine wa kijeshi ulifanyika katika kijiji cha Kusra karibu na Nablus, lakini hakuna majeruhi au kisa cha watu kutiwa kizuizini kilichoripotiwa. Taarifa nyingine zinasema katika kitongoji cha Al-Tur katika eneo linalokaliwa na Waisraeli la Jerusalem Mashariki, mamlaka za Israeli zililazimisha raia wa Palestina kubomoa nyumba zao wenyewe. Abdullah Abu Subeitan, mkazi wa mji wa Wafa, ameripoti akisema manispaa inayoendeshwa na Israeli huko Jerusalem ilimlazimisha kubomoa nyumba yake ya mita 85, nyumba ya watu watano, ili kuepuka gharama kubwa ya kuwa na wafanyakazi wa Kiisraeli kutekeleza ubomoaji huo. Wakati huo huo, shirika la habari la Palestina Wafa linaripoti kuwa watu wasiopungua watatu wameuawa katika shambulio la anga la Israel dhidi ya Rafa kusini mwa Gaza, huku waathirika waliojeruhiwa na shambulizi hilo wakisafirishwa hadi hospitali ya Nasser katika mji wa Khan Yunis. Shirika hilo la habari la Wafa limesema kombora lililohusika na mashambulizi hayo lilirushwa kutoka kwa ndege isiyo na rubani katika eneo la Shakush kaskazini magharibi mwa Rafa. Hali ya wasiwasi na taharuki inazidi kuongezeka katika maeneo kadhaa katika ukanda wa Gaza wakati kiwango cha mashambulizi ya mabomu kikiongezeka. Taarifa kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Bureij inasema kuanzia eneo la kati, Wapalestina wasiopungua 4 wameuawa baada ya makazi yao ya wakimbizi kulengwa na shambulizi la jeshi la Israel. Bureij imekuwa kituo cha watu waliokimbia mashambulizi kutoka Rafa. Sasa wanachukua hifadhi katikati mwa Gaza ambayo imekuwa ikilengwa sana katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Israel pia inaimarisha operesheni zake za kijeshi katika eneo la kusini mwa Gaza, katika eneo linaloitwa Al-Mawas jirani na kitongoji cha Shakush ambako Wapalestina kwa ujumla wamekuwa wakikimbilia. Hata hivyo, Wapalestina 15 wameripotiwa kuuawa tangu alfajiri ya leo katika mji wa Rafa na katika muda wa saa kadhaa zilizopita, huku wengine watatu wakiuawa hospitalini baada ya kushambuliwa na kombora la ndege zisizokuwa na rubani. Shirika la habari la Wafa limeripoti likinukuu taarifa ya shirika lisilo la kiserikali la Palestina Network Rehabilitation Sector kuwa takribani watu 10,000 wamekuwa na ulemavu mbalimbali kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel. Aidha, taarifa hiyo imesema uharibifu wa miundombinu, barabara na vituo vya ukarabati wa Israel umezuia harakati na upatikanaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu na kupunguza uwezo wao wa kukimbilia maeneo salama. Kikundi hicho kimesema kuwa kushindwa kuhudumia makazi ya walemavu pamoja na msongamano kunaleta changamoto nyingine katika kupata huduma ambazo tayari ni chache. Watu wenye ulemavu wako katika hatari kubwa ya utapiamlo na magonjwa sugu na hivyo kuongeza hatari ya vifo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV.
Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.